Kabisa walivyotupa ule mwaka wa 92, huu uwanja ulikuwa mpaka maeneo tulipakana na soko hili hapa, lakini sasa hapo katikati ujanja ulitumika tumika, wakapluni pluni mpaka ndo wakatuachia eneo hili hapa.
Ambaye ni nani aliyetuachia sasa?
Si hao watu wa ardhi hawa, halmashauri hawa,
Wa halmashauri. Lakini kabla eneo lilikuwa linaanza hapa,
tulikuwa tumeanzia hapo hapo. Unaona fensi hapa, tulipakana na soko hili, eneo la soko hili na huu, na tulipakana pale barabara hii hapa kule soko, alafu sisi hapa ndo umoja wa kina mama. Baadaye au ardhi wakamchomeka nani fadha mmoja hapa akajidai kwamba ni eneo la nini, ni uwanja wa umoja wa vijana Katoliki, kumbe ulikuwa wa kwake. Wakamchomeka hapo, wakawachomeka chomeka na watu wengine. Sasa mwenyekiti yule wa CCM wa mwanzo aliyetusaidia akawa amechoka nguvu, mzee Elias Kasamila akashindwa kusaidia. Tukilalamika serikalini, kama unavyojua halmashauri walivyokuwa wajanja wajanja, ikawa hawataki kutusikiliza, ndo wakatuachia mpaka humu.
wanasema eneo lao lilikuwa linapakana kule na soko. Umeelewa baba? Ndio. Kwa hiyo kutokea kule mpaka kwenye barabara ndio ilikuwa eneo la UWT. Lakini halmashauri, idara ya ardhi, wakakata ile eneo bila kuwashirikisha watu wa UWT. Miaka hiyo, miaka kama 80 na kitu au 90 na kitu,
92.
92. Lakini wao eneo lao, na tena bila kuwapa fidia. Lakini wao wakati mipango miji na pango Mbinga, walionyeshwa mipaka kona mpaka kona mpaka kona, wanatengana na uwigo wa soko. Sasa tukasema tukuite kaka yetu ni mkuu wa idara ya ardhi, jambo hili wamechukua ardhi ya UWT wamemgawia huyo baba, wakawagawia na wengine, ndio kesi iliyoko hapa.
Mheshimiwa Katibu, mimi nimehamia hapa na bahati nzuri katibu wa UWT ameshafika ofisini.
Ndio.
Jambo la kwanza ambalo nimemshauri ni kwamba maeneo yote ya chama yaanze kupangwa na kupimwa na kumilikishwa, na kama ingekuwepo, yani imefanyika toka zamani, migogoro hii isingekuwepo.
Sawa.
Kwa hiyo tumeshaanza. Kuna moja nafikiri liko maeneo bado sijajua vizuri, lakini process za
Okay. Kwa hiyo kuna umeonana nao na ukaambia kwamba tufanye 1 2 3 na utaratibu umeshaanza.
ndio nimeshaonana nao. Yes, na utaratibu tumesha
Basi tuamini hata huko kwingine utaratibu utaendelea, si ndio?
utaendelea. Ndio.
Mbili. Sasa kama eneo letu utaenda kuangalia kwenye nyaraka afisa, kwa sababu hatutaki kuvunja sheria zetu za nchi.
Sawa.
Serikali yoko ni ya CCM na sisi ni wana CCM, hatutaki kumuumiza mtoto, si ndio? Utaenda kuangalia kwenye nyaraka zako kwamba eneo mimi ninavyojua, kama inatokea halmashauri inagawa eneo, then wanatakiwa pia eneo mbadala, wafidiwe kile ambacho kimechukuliwa.
Yeah.
Ndio maana hapa afisa, tunataka wewe kama hutakuwa na majibu ya kutosha, basi tuchukue hekima ya kupokea ili urudi ofisini ukaangalie, na ukijiridhisha wewe na timu yako mupeleke kwenye vikao vyenu, UWT wafidia eneo lao.
Sawa. Na labda niseme Mheshimiwa Katibu, kwenye migogoro ya ardhi inapotokea double allocation, yani kwa maana umiliki mara mbili, suluhisho la mgogoro ule ili uishe lazima mmoja ahame.
Ndio, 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 ndio,
Sasa ni nani? Lazima sheria zifuatwe, kwa sababu hatuwezi yani mkamiliki wawili sehemu moja.
ndio, ndio.
Sasa kama tutajiridhisha labda huyo, manake inawezekana
Msikilize huku viongozi. Mamangu, sikiliza wewe, maana unakaa kwenye
pia labda baadhi ya watumishi wenzetu sio waaminifu wakatoa nyaraka labda ambazo ni halali.
ndio,
Kimsingi labda yule ana nyaraka ambayo ni halali, lakini mwenye eneo wa awali kabisa asili lazima atendewe haki, na haki lazima umpatie mbadala wa kiwanja kingine.
ndio, ndio, asili.
Kwa hiyo ili uweze kutatua migogoro ya ardhi ambayo ni double allocation, lazima mmoja atoke na apewe sehemu nyingine. Na hilo Mheshimiwa Katibu, nafikiri tumeshalianza. Wapo baadhi ya wananchi ambao walikuwa wanadai viwanja halmashauri. Walitoa maeneo kwa nia njema kabisa kwa ajili ya kutengeneza miundombinu, kwa mfano shule.
Kwa ahadi kwamba watapewa viwanja. Sasa walikuwa bado hawajapewa, lakini mimi mpaka sasa hivi nafikiri nimeshatatua migogoro miwili ya watu waliokuwa wanadai halmashauri, nimeshawapatia viwanja kwa ajili ya kumaliza migogoro hiyo. Ile ni haki yake na shule ile ni kwa ajili ya umma.
Sawa sawa
Sasa yule naye kwa sababu hakuna mwananchi yeyote ambaye anakuwa na ardhi anategemea ile ardhi labda iwe soko au iwe open space au iwe shule.
sawa sawa
Yeye anawaza tu labda ni kujenga au viwanja vyake aviuze.
sawa
Kwa hiyo sasa kama miundombinu ya kijamii imejengwa pale, basi yule anapata fidia ya viwanja aendelee na utaratibu ambao alikuwa nao.
sawa. Mimi nadhani katika hili tulihitimishe kwa staili hii.
Ndio mheshimiwa. Ndio. Ndio.
Tunakushukuru afisa kutoka ofisi ya mkurugenzi umefika, afisa ardhi wa halmashauri ya Mbinga, Mbinga TC.
Ndio. Ndio. Ndio mji.
Okay. Sasa mimi nikuombe kwa niaba ya viongozi tulioambatana hapa, kwa niaba ya jumuiya yetu, nitakuomba urudi ofisini, nenda kapekue nyaraka zako, ujiridhishe, yamkini utakuta mafaili, unanielewa?
Sawa. Sawa. Ndio. Ndio.
Uje mtusaidie, maana lenye mgogoro hili huko, lakini sisi tunazungumzia ile asili ya huko ambalo lilichukuliwa kinyemela na watu wakamilikishwa, si ndio?
Mpaka
Kwamba tulifuatilia ili huku liko kwenye sheria, wacha sisi tuione sheria inavyotenda haki kwa wananchi wake, ili kwa hatuna shida, tunaiachia mahakama.
ndio.
Kwa sababu kitu kikishakuwa, ingekuwa hajakata rufaa ungesema eneo letu, lakini amekata rufaa, wacha tuache chombo cha mahakama, na ndivyo utaratibu ulivyo.
Ndio. Ndio. Tunasubiri maamuzi. Ndio.
Uweze kuzungumzia eneo ambalo tayari lina mgogoro na lipo kwenye sheria. Kwa hiyo tunaacha bila kuathiri sheria. Tuliangalia hili ambalo lilipolwa kinyemela. Kwa hiyo mimi nikuombe uweze kurudi kwenye ofisi yako, mpekue nyaraka na sisi tutafuatilia.
Sawa.
Hata hao waliokuwepo muda huo tutawatafuta. Hii ni serikali inafanya kazi, amestaafu, hajastaafu, amehamia sijui wapi, mimi tutamfuatilia kwa sababu kitendo walichokuwa mkifanya kilikuwa kizuri.
Sawa. Yupo. Sawa.
Mtu yote anashirikishwa, mbona wananchi walishirikishwa?
Ndio.
Toeni ili eneo kwa ajili ya shule, wametoa na baadaye wakaidiwa, wameendelea kufuatilia, si ndio?
Ndio.
Sasa kama unakuja kisa tu umeona wakina mama mnagawa maeneo nampa mtu, nagawa eneo nampa mtu, na watu waliokuwa wanapitishwa wanaonyesha mpaka wapo, unanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo mimi niseme hilo kakangu, nenda kwanza kufuatilia ofisini.
Sawa. Mimi katibu ni kuahidi tu kwamba haki itatendeka. Na haki
Tufuatilie.